Alright. Tukirudi hapa Kenya, kuna huyu mwanabloga allegedly watu wanasema alikufia cell, wengine wanasema polisi wana huruma. Haijabainika ukweli ni wapi. Unaweza kuwa na hiyo maoni gani?
Mimi naweza kuambia kitu moja na nitakurudilia siku zote na nitakuambia ukweli bila kublink macho yangu, ni ya kwamba nilipopata habari, na nilipata habari hata kabla haijatokea kupitia rafiki yangu ambao ni rafiki yake, unapatia point, na mimi nilikuwa namjua huyo ndugu wa Nunwani. Wacha nikwambie, kama kuna mtu alikuwa ndro safi ni huyo jamaa. Unapatia point. Ni uchungu sana shehe, mtoto wako amechukuliwa kwa nyumba kama ako hai, ana ugonjwa yoyote, alafu baada ya masiku kadhaa unasikia mtoto wako ambao ni mtoto wako wa kipekee, wa kipekee, hata wachana hata tuseme chochote, kwa sababu at the end of the day nobody deserves death. Hakuna, hata kama unawishia adui wako yoyote ubaya aje, hauwezi kumuishia death in this life. Munaweza kukuwa na tofauti ya mawazo ya kisiasa, lakini haifiki kiwango ya kutakia mtu kifo. Nilitokwa na machozi kama number one, kama mzazi. I am a parent, I have teenagers. Mimi ni mzazi, niko na kijana wa miaka 20 ambao ni kijana wangu. Nika imagine mtoto wangu Jeremiah amechukuliwa, ameshikwa, amepelekwa cell na akaaga dunia kwa mkono ambao haieleweki na hakuna kitu ambayo inasemeka. It is very painful, brother. Na mimi nina condemn kifo ya huyu ndugu yangu kutoka Homa Bay County na machungu mingi, na point kidole ya kwamba yoyote aliyehusika na kifo ya kijana mdogo ambao ni kijana alikuwa barubaru, kijana ambaye ameenda shule, kijana ambao ni mzuri, kijana ambaye alikuwa amejituma, kijana ambaye alikuwa na familia yake, lazima huyo mtu ashikwe na hao watu washikwe, waletwe kwa kitabu. Unapotea pointi? Tuwezi poteza maisha mtoto mdogo kama hiyo kwa sababu tu aliongea kitu ama alitweet kitu. Unapotea point? Tunaweza kuwa na tofauti zetu kwenye mitandao za kijamii, ni sawa, tuongee, haina shida, lakini tunataka ifike kiwango ambao haileti kifo, ya kwamba wewe tukikuwa na tofauti yote ya kisiasa, ya kimawazo, kifo inatokezea. And I want to tell those leaders, walipiga kelele juzi sana, viongozi kutoka Nyanza walipiga viongozi wakasema kwamba lazima mtu ambaye amepiga risasi mtu fulani ambao ni mbunge lazima ashikwe, na ikumaliza siku 3 akashika huyo mtu. Hiyo kelele ndo nataka ipigwe pia, mtu mwenye ameua huyu kijana ashikwe, watu wenye walimuua washikwe, wapelekwe kotini, wakuwe held accountable na sheria itumike kwa watu wote sawa. Hamwezi kuwa mnapiga tu kelele, mnapiga siku yote kelele, oh fulani mheshimiwa huyu kijana ana future kushinda hata mtu yote. He's a young man. He's a man full of future. Ni mtu mwenye mtoto mmoja, ana mtoto ambao pia analea, ni mtu ameanza career yake, amesoma, amefika mpaka university, kijana ambao ni responsible. Those people wenye waliua huyu kijana lazima wote washikwe na waoneshwe na wapointiwe na kidole na kidole ya kukashifu ya kwamba hamwezi kufanya kitendo kama hicho na muende scot free. Tunapatiwa point. Ninaiongea not because ya kwamba mimi na supporting serikali. No. Mimi mnajua 24/7 mimi ni chawa rais sawa, na niko kabisa na support rais 100%. Na mimi ninajua na ninaamini ya kwamba Rais William Samoei Ruto lazima atahakikisha watu walifanya kitendo cha kinyama kama hii wote have been brought to book. Na mimi ninamuomba kama chawa wake, namwambia Your Excellency, hakikisha kila mtu amewekwa pingu, kuanzia kwa mtu mwenye aliona kwa macho akishikwa, mtu mwenye aliyeshuhudia kiwako, kila mtu ambaye alifanya, mwenye aliongoza chochote around huyo kijana, washikwe, wawekwe ndani, wafungwe maisha, waende wao pia wakikufa kama huyo. Kwa sababu huyu mzazi anafikiria nini, anasikia nini? Sisi tumezaa, najua vile mzazi wake anasikia. Laiti watu wangekuwa wamemzunguka mzazi wake, wanamshika, wanaomboleza naye. Uchungu wa kupoteza mtoto ambao umemwona, umemlea, amekuwa mtu mzima, ametoka kama ni mzima, anaenda kukufa kwa mikono ya watu wengine, ni uchungu. I condemn na strongest word, na ninasema ya kwamba yoyote aliyehusika na kifo ya huyu kijana mdogo ashikwe, awekwe ndani. It is no longer about being a sycophant and supporting. No, it is about life has been lost. Life of a young man mwenye aliamka vizuri na akaenda kufanya shughuli zake na akashikwa na alafu pia nataka nikwambie kitu moja.
Kuna maaskari wengi ambao ni wazuri, 90% of police officers ni watu wazuri, lakini hawa rogue officers wenye wanafanya vitu kama hizo, wenye wanaharibia wenzao, they must be brought to book. Hiyo ni hiyo, yani hakuna negotiation kama hiyo, hakuna negotiation kwa kitu kama hii. Na mimi ninarudia kwa kuambia ile kelele yenye mimi mlipiga, wanasiasa mlipiga kutoka Nyanza hapo, mlipiga kelele mingi. Hiyo kelele ndo tunataka mpige, muhakikisha kwamba justice imefanyikia.
Okay, ukimalizia tuliona.